Ni siku nyingine tena ya Alhamisi ya tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Tunakutana hapa hapa kupitia Thinkers TV, kupitia Thinkers Update. Tunakuhabarisha mambo tofauti tofauti kutoka jijini Tanga. Na leo nipo katika eneo hili la Forodhani hapa. Katika pita pita zangu nikakutana na kijana mwenzangu hapa. Kaona basi sio vibaya kuweza kutoka naye pembeni kuweza kuongea naye baadhi ya mambo tofauti tofauti ambayo amepitia katika maisha yake. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye yuko nyuma ya kamera ni Rama Junior.
Langu mimi naitwa Theodora James Janga, nimetokea Mwanza, nimekuja huku kutafuta maisha.
Hivi ilikuwa kuwaje mpaka ukatoka Mwanza ukaja huku Tanga?
Nilivyokuwa Mwanza nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili, ila baba alianza kufariki, alifariki 2012, mama akafariki 2016. Shangazi yangu mimi akaja kunichukua pale nyumbani, nikaenda kuishi naye kwake. Hasa nimeishi naye kwake, katika kuishi naye kwake akapoteza shilingi 2000. Watoto wake waliiba ila wakanisingizia mimi. Kiukweli shangazi yangu alinipiga, akutosheka akanitoa nje uchi wa mnyama, akanifunga kamba juu ya mti, yani kichwa kikawa chini, miguu ikawa juu. Akachukua kamba ile ya katani akanifunga mikononi. Alivyonifunga mikononi akachukua mafuta ya taa akanimwagia, akawasha moto, akaenda ndani kufanya usafi.
Hivi kabla ya kwenda kwa shangazi mpaka shangazi kufanyia vitendo vyote hivyo, wakati unaishi na baba na mama, maisha yalikuwaje kabla ya kuondoka duniani?
Maisha yalikuwa ni mazuri, tulikuwa tunakula tunachotaka, unapewa unachotaka. Ila alivyoondoka baba kulikuwa kuna misukosuko. Ila alivyokuja tena kuondoka mama, kwa ndo hivyo kabisa. Ndo shangazi yangu akaja kunichukua nikaenda kuishi kwake.
Na kipindi cha uhai labda wa baba na mama, shangazi alikuwa ni mtu aina gani?
Shangazi alikuwa kikweli anatupenda. Akija pale anakuja na zawadi, anakuja pale anacheka, yani kikweli yani sio nikwambieje tu. Yani alikuwa ni mtu wa kuonyesha kwamba anatujali. Lakini walivyoondoka ndo kaamua kutufanyia unyama.
Sasa siku ya kwanza ambayo unafika kwa shangazi yako ilikuwa kuwaje?
Siku ya kwanza nilipofika kwake, alifika kwanza alipokuja nyumbani pale msiba ulivyoisha, akakaa kikao, akasema kwamba anichukue yeye nikaishi kwake. Kweli nikaenda kuishi kwake. Siku ya kwanza akaonyesha upendo, ya pili kapita kama wiki mbili, ya wiki ya tatu sasa ndio akaanza mateso.
Sasa labda pale nyumbani ambapo ulifika, ni vitu gani ambavyo uliviona kwa shangazi kama hivi ni mtu ambaye alikuwa kuna kitu labda alikuwa anataka kukifanya kutoka kwako?
Hakuonyesha ubaya mara ya kwanza, ila alikuwa anaonyesha upendo mara ya kwanza, ila zilipopita siku ndo akaanza kuonyesha ubaya. Kama mgeni akija kwako mara ya kwanza huwezi ukafichua makucha yako hata siku na moja, ila siku zikizidi yuko pale, basi utaonyesha makucha yako.
Sasa siku labda hiyo hela inapotea ilikuwa kuwaje? Wewe mwenyewe ulikuwa sehemu gani na watoto wa shangazi yako walikuwa sehemu gani?
Mimi nilienda kutembea, nilivyoenda kutembea, nimezunguka nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, shangazi nikashangaa anafunga milango yote, akatuweka wote sebuleni, akaniambiaje, Teo naomba nini? Naomba hela ulichukua ambayo ilikuwa ni kwenye pochi yangu. Mimi nikamwambiaje, mbona mimi sijaona hela kwenye pochi yako? Watoto wakasema kwamba mimi yetu wameniona naingia chumbani naenda kuchukua hela. Ndio kipigo kikaanzia hapo.
Labda baada wakati sasa yeye anafunga milango, ulikuwa na wasiwasi wowote?
Mimi sikuwa na wasiwasi wote, maana tushazoea tunafunga milango, tunakaa pale sebuleni tunaangalia TV. Sasa siku hiyo alivyofunga mlango, sikuwa na wasiwasi wote. Tukawa wote pale sebuleni, tukaanza kuuliza kwa sababu kitu ningekuwa nimekifanya hapo sasa ningekuwa na wasiwasi. Ile kitu sijakifanya.
Labda sasa kile kitendo anaanza kukupiga wewe, kumuuliza shangazi kitu gani ambacho kinapelekea mpaka umeamua kunipiga?
Yaani alivyouliza swala la hela, hela yangu iko wapi? Ndio nikamjibu mimi sijui. Ndio akaanza kunipiga. Kwa hiyo nikajua kwamba ananipigia kisa nini? Kapoteza shilingi 2000 humu ndani. Ndio akaanza kunipiga. Mimi nilipigwa, nimepigwa, hakutosheka akanivua nguo zote, akanitoa nje, akanipiga, akanipiga, akanifunga kamba miguu juu, na kichwa chini miguu juu. Basi ndo akanichoma moto.
Sasa labda wakati anakutoa hakuna hata jirani ambaye labda alikufika eneo hilo?
Amna, maana kwetu kuna mawe. Yaani nyumba ziko kwenye mawe mawe. Kwa hiyo kuja kusikia kelele ikatoka jirani wa huku kuja huku, afu na kule hamna mtu anayepita pita sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Ni ngumu mno.
Sasa baada labda shangazi alivyotimiza adhima yake ya kukupiga, kukuvua nguo na kukuchoma moto, hatua gani ulichukua?
Muda huo nawaka moto, niko juu ya mti nimening'inia, akapita mbaba mmoja hivi. Alipopita akachota mchanga akanizima. Katika kunizima shangazi akamwona yule mbaba ananizima moto. Kunizima moto ndio shangazi akafika pale akaanza kumfokea yule baba, akaanza kumtukana, unaona msaidie mtoto unamjua eh? Hebu toka hapa. Yule baba alivyoondoka akanifungua shangazi kamba, kaenda kaniweka wapi? Store. Store ya ndani. Kwa hiyo mle store ya ndani nimekaa wiki moja na siku 4.
Kwa sasa wakati umekaa mle ndani, kitu gani ambacho kilikuwa kinakujia kwa shangazi yako juu yake?
Hatetemeki yani wala hata wasiwasi. Nimekaa zangu mle, nikaniweka mle store, anakuja ananipa chakula, anilishi, lakini nakula mimi mwenyewe ninavyojua, kama ni kuweka mikono hivi naweka kichwa hivi kama mbwa. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Sasa ilikuwa kuwaje labda ukawa umetoka kwa shangazi yako mpaka kufika hapa, yani kutoka ilikuwa siku ambayo unatoka katika hiyo story ilikuwa kuwaje?
Yule mbaba alinisaidia mara ya kwanza. Sijui alienda kusema polisi, wakaja pale maskari wakaulizia kwamba kuna mtoto mmoja anaitwa Theodora akafanya unyama, yumo humo ndani. Shangazi akasema hana mtoto ambaye anaitwa Theodora, akakana kabisa. Wakaitwa watoto wake, mimi niko store. Wakaitwa watoto wake wakasema hawana, yani hawamjui huyo mtu ambaye anaitwa Theodora kwenye huu mji. Wakasema haya, maskari wakaondoka. Shangazi akakaa mle ndani, kachukua plasta akanifunga mdomoni. Kwa hiyo kiukweli nimepitia mateso, kiukweli ni nataka moyo. Nimekaa mle store, nimekaa store, wakarudi tena. Walivyokuja walikuja mazima, kwa sababu walikuja maskari wengi. Wakafika wakagonga mlango, walipofungua shangazi akaambiwa uko chini ya ulinzi, umefanya ukatili kwa mtoto mmoja ambaye anaitwa Theodora. Shangazi akasema mbona mimi simjui? Akasema naomba tukague humu ndani. Kukagua kukagua, kafika store ambayo nilimo mimi, maana mikono ilikuwa ishatoa harufu, ilikuwa imeshavimba, imeoza. Kufungua mlango ndo wakutana na mimi. Yaani kiukweli mikono ilikuwa ishaoza kabisa. Ndio kunichukua akanipeleka polisi. Kumpeleka pale polisi nikapelekwa kuna kituo kinaitwa Foundation karibu Tanzania, kiko kule Nyakato.
Sasa labda shangazi baada ya hapo alichukua hatua gani?
Shangazi alichukuliwa, alikamatwa, akapelekwa polisi. Alipopelekwa polisi tukachana sasa pale polisi. Mimi nikaenda kuna kituo kinaitwa Foundation, yeye akabakia pale. Kwa hiyo nimefika kule Foundation nikabadilishwa nguo nilikuwa nimevaa, nikapewa nguo zingine, nikapakizwa gari, nikapelekwa kuna hospitali inaitwa Sengerema. Iko Sengerema mjini. Nimeenda kule Sengerema, ilikuwa baki hata siku moja tu, mikono ikatwa kwa sababu ilikuwa ishaoza mno. Nimetibiwa pale. Nikashangaa shangazi katoka, kaja hospitali kunisalimia. Sasa nikajiuliza huyu mtu kama kaja kunisalimia, si kwenye chakula atanitia sumu? Kama tu kuachana nayo.
Kwa baada ya hapo labda kuwa umetoka hospitali, ulifanya nini wewe mwenyewe?
Nilipotoka hospitali nikarudishwa kwenye kile kituo. Nimekaa kwenye kile kituo, nimekaa. Nikaona kiukweli hapo sintanii. Mwisho kwenye hichi kituo nakaa sana. Alafu kutoka uruhusu kutoka nje. Shangazi akaja akaomba nichukue tena nikaishi naye kwake. Wakamkubalia. Nikaenda naye kwake, nilipofika nyumbani kwake hata sikulala, nikakimbia. Kwa hiyo nikawa ni wa kuishi mtaani, kuishi mtaani, kuishi mtaani. Kwa maeneo ya Nyegezi, siku nilikuwa nimekaa Nyegezi, pale kuna mabasi yanayoenda kile na mkoa. Nikaenda kuna basi moja hivi, ila nimelisahau jina. Nilifika pale nikamuelezea dereva, nikamwambia naomba unipeleke Tanga. Hivi tu nimwambie ukweli. Kumwambia ukweli, yule dereva kweli akanichukua, alikuwa na moyo wa huruma, akanichukua, akanileta mpaka hapa Tanga. Sasa nimefika hapa Tanga, sina ndugu huku, simjui mtu yote anayenijua. Nilikuwa ni wa kulala nje, nalala baharini huko karibia na maji. Kuna kijana mmoja alikuwa anajenga, kuna nyumba fulani alikuwa anajenga. Ibidi nikamuelezee, ndo akanisaidia mpaka sasa hivi naishi kwao.
Ulimuelezea kuhusiana na story yako ulipotokea mpaka kuamua kufikia ukaamua kukimbia kwa shangazi yako, walikuona mtu aina gani?
Kwa sababu si vijana tunaonekana waongo, yaani mtu anaweza akakufuata. Kwa mfano kijana kama mimi nikakufuata nikakuelezea shida yangu, ukanisaidia ukanipeleka kwako, bali nikakusafisha vitu vyote, yaani nikaiba kila kitu. Kwa sababu vijana sisi tunaonekana waongo. Kuna wengine kabisa ana shida, kuna mwingine hana shida, ila ana shida na kitu. Kwa inabidi atumie nini? Uongo.
Cha kuomba tu msimamini ndugu yoyote. Ndugu akiwepo mzazi wako, akiwepo baba yako, atakupenda sana kwa moyo mmoja. Ila wakipotea, matokeo utaona wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe nyumba yangu imeuzwa, ambayo ni nyumba alijenga wazazi wangu. Yote imeuzwa, kila kitu kimeuzwa. Vingekuwa vijauzwa, nisingekuwa huku, ningekuwa kule, afadhali hata nitafuta kazi. Ila huku penyewe nimestiliwa, ambapo napoishi nimestiliwa tu. Sawa wananichukulia kama mtoto wao, ila hivyo tu, hata nikifa nitazikwa na manispaa basi.
Kule ukiachana na shangazi, hakuwa na ndugu wengine?
Kwa kitendo nilichofanyiwa kikweli niliogopa ndugu wote, kwa sababu niliona nitakuja hata nichomwe sura, kwa sababu kama mikono hii nimechomwa, kifuatacho ni sura basi. Yaani sikuamini ndugu wote, ikabidi tu niwe naishi mtaani.
Na kipindi unaishi mtaani hukuja kukutana na ndugu yoyote au jirani yoyote ambaye ulikuwa unakaa naye karibu?
Nilikuwa nakutana nao hata siongeleshi tena, nikimuona hivi ndo nakimbia kabisa.
Kwa Mwanza kule kuja Tanga, siku ya kwanza kabla unaingia Tanga, maisha ya Tanga ulionaje? Na ulikuwa yana tofauti gani na maisha ya Mwanza?
Maisha ya Tanga kweli, Tanga kuna watu wenye huruma. Kikweli kuna watu wenye huruma kuliko Mwanza. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu kanisaidia, nimepata sehemu ya kulala, sehemu ya kula. Basi ndio hivyo tu ambacho nilikuwa naomba watu wanisaidie, maana mimi napenda kusoma. Mpaka hapa umri wangu wote huu usinune na urefu huu. Mimi ninapenda kusoma. Yaani niko lazima nirudie hata darasa lolote, nikipata mtu yoyote naomba nisomeshe.
Haya ndio maisha ambayo aliyapitia kijana Theodora kutoka kwa jijini Mwanza na kuamua kukimbia kule nyumbani na kufikia huku mjini Tanga kutafuta maisha. Ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kuwatokea baadhi ya vijana na watoto wengi ambao wamekuwa wakichukuliwa na ndugu au jamaa ambao wanaahidi kuwafanyia vitu vikubwa, lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa yanabadilika. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye alikuwa nyuma ya kamera ni Rama Junior. Mpaka siku nyingine, bye bye.